Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ameshindwa.
Hallelujah.
Haleluya. Ujumbe unasema kutiwa mafuta na kuwa mtu mkuu. Haleluya. Leo kuna mtu anatakiwa kuwa mtu mkuu. Sema tena amen. Sema tena amina. Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Naomba tukae. Ni ishara nini? Ya Roho Mtakatifu mafuta. Ndio maana Agano la Kale walitumia sana mafuta ili mtu awe mtu fulani alitiwa mafuta. Ndio maana asubuhi ya leo kuna mtu anatakiwa kuwa mtu fulani lakini amecheleweshwa sana. Nataka nikwambie asubuhi ya leo umecheleweshwa sana inatosha. Sema amen. Nasema umecheleweshwa sana inatosha. Sema amina. Sema tena amen. Kuna mtu hujanielewa bado. Sema tena amina.
Amen.
Kuna mtu amecheleweshwa sana.
Amen.
Kuna mtu anaishi kulia anatakiwa awe kushoto. Kuna mtu anaishi kushoto anatakiwa awe kulia. Sasa umetatanishwa mahali, unahitaji utiwe mafuta ili akulazimishe kwenda mahali pako. Ndio maana asubuhi ya leo by force by power utaenda. Sema amina. Kutiwa mafuta ni hali ya kuthibitishwa kuwa mtu fulani, kupata nguvu ya mambo fulani. Sema tena amen. Sema tena amen. Ni hali ya kuthibitishwa kuwa mtu fulani na kupata nguvu ya uweza kufanya mambo fulani, kuweza kufanya mambo fulani. Sema amina. Au mahali ulishindwa, ulizuiliwa, unapotiwa mafuta ule ukuta uliokuzuia utaanguka chini. Sema amen. Sema tena amina. Ndio maana jiulize, ni vitu gani vimekuzuia? Ni vitu gani vimekuchelewesha? Leo hii utatiwa mafuta ya kwenda mahali pako. Sema amina. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Hebu nimshukuru Mungu kwanza. Baba, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Ninaualika uwepo wako na nguvu zako. Wahudumie watu wako uliwaita kwa jina lako. Kila giza na kila wingu ninalifuta kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaachilia neema mpya, ninaachilia uwezo mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ipitayo neema zote iwe juu ya kila mmoja mmoja aliyeingia kwenye nyumba hii, asiondoke kama alivyoingia. Ninatisha kila falme zote, mamlaka zote zitii mamlaka ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi. Ongeza tena makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa hapo wingu linaweza kukaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kutiwa mafuta. Nimesema mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Maji ni ishara ya Roho Mtakatifu. Naweza nikakupa maandiko kabisa. Sema tena amen. Hua ni ishara ya Roho Mtakatifu. Hua, njiwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Sema tena amen. Sasa leo kuna mtu atatiwa mafuta awe mtu mkuu. Kuwa mtu mkuu ni kwenda eneo lako, ni kwenda kwenye hatima yako, ni kwenda mahali ambapo ulikusudiwa uwe, lakini haupo hapo, kwa sababu kuna watu wako somewhere wametunga tu uovu, wamekuzuia usiende mahali pako. Ndio maana kuna watu wako hapa, ninapongea walitakiwa wao wameshajenga tayari, lakini bado haujajenga. Nataka nikwambie, utakapotiwa mafuta tayari utachukua hatua ya kujenga, tayari utaanza kujenga.
Amen.
Sema amina kwa Bwana glory. Sema tena amen. Kuna mtu mwingine napoongea sahihi, mpaka sasa ungekuwa tayari umeshaolewa, lakini bado haujaolewa, umetatanishwa. Utakapotiwa mafuta, nataka nikwambie, hata kama wa kwako yuko Mwanza, atakuja kutafuta kwa kutiwa mafuta. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Sema tena amina. Kuna mtu uko hapa leo umekuja ili uombewe, ili upone.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, wala sio tu kupona, unapokea na nyumba kwa jina la Yesu. Unapokea na kibali kwa jina la Yesu. Unapokea na mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Nataka tuangalie mifano ya waliopakwa mafuta kwa watu fulani. Sema tena amen. Ndio maana sikiliza, kabla hujajenga nyumba katika ulimwengu wa roho umejenga nyumba. Nataka kidogo unielewe vizuri. Kabla haujaolewa katika ulimwengu wa roho umeolewa kwanza, halafu ndo ikadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Sema tena amen. Sema tena amina. Ndio maana nabii anakuambia mambo yanayokuja kabla hajadhihirika. Sema tena amina. Sema tena amen. Naomba unielewe vizuri, halafu Roho Mtakatifu leo akuhudumie. Sema amina. Ndio maana linaanza neno kwanza, halafu udhihirisho. Nataka nikwambie leo, kama kuna wapangaji ndani ya nyumba yako ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, hawalipi kodi, wataondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hujanielewa? Magonjwa ni wapangaji ambao wako kwenye mwili wako, yaani wanakula tu bata. Leo hawatakula bata tena, lazima wafukuzwe kwa jina la Yesu. Ayayayayayaya. Sema tena amen. Sikiza, kwa kutiwa mafuta nataka nikwambie kile kilichopo rohoni kitakuja mwilini. Sema tena amen. Mama mmoja akaniambia, yani baada ya maombi yale nilikuwa sina hamu ya kufanya biashara. Zamani nilikuwa nafanya biashara, sasa hivi sifanyi biashara, lakini baada ya maombi amesikia kiu ya kufanya biashara na mpaka sasa amechukua hatua, anafanya biashara. Maana yake ile biashara ilizuiliwa. Ndio maana asubuhi ya leo kwa kutiwa mafuta, nataka nikwambie ukuta utadondoka chini, utaenda mahali pako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Sema tena amen. Yaani kabla hujapata milioni 10 unazipata kwanza katika ulimwengu wa roho. Sema tena amen. Ndio maana ukiona mtu anakuja kwako anakwambia niazime milioni 2 wakati hata 100,000 huna, zipo katika ulimwengu wa roho zimeonekana. Nasema zimeonekana, sema amina. Nataka nikwambie leo kuna mtu pesa zake zipo leo, kwa kutiwa mafuta zitajisogeza kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kuna mtu anakutabisha sana kwenye ndoa yako, yaani unatabika kweli mpaka amechukua haki yako. Kwa kutiwa mafuta leo, nataka nikwambie atasaga meno.
Yes.
Amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu nataka tuangalie mifano ya watu waliotiwa mafuta halafu akaona matokeo. Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Mfano wa kwanza anaitwa Sauli. Sema Sauli. Sema tena Sauli. Sema Sauli. Sauli aliyepoteza punda, aliyepoteza tumaini. Huyu Sauli, zima hiyo mic nyingine. Huyu Sauli amepoteza punda. Sawa? Anatafuta punda. Baba yake kisha nimwambie Sauli, chukua mtumishi mmoja kati ya hawa, nenda katafute punda, wamepotea. Sema amina. Lakini katika ulimwengu wa roho anayetafuta punda ni mfalme. Sema tena amen. Lakini hajapakwa mafuta bado. Sema tena amen. Tena angalia, maandiko yanasema ni baada ya siku 3 ndio atatiwa mafuta awe mfalme. Baada ya siku 3 ndio atakutana na nabii ili amwambie wewe utakuwa mfalme. Lakini kabla siku 3 Sauli amepoteza punda. Anatafuta punda. Kuna mtu yuko hapa anatafuta afya, lakini umekuja leo ili utiwe mafuta ili upate kazi.
Yes.
Umekuja leo ili utiwe mafuta ili upate mume. Sema amina kwa Bwana.
Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Sauli amepoteza punda, Sauli wakaanza kutafuta punda. Hebu nisomee hiyo Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza.
Sikiliza.
Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu.
Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, ndiyo mtu shujaa mwenye nguvu.
Naye alikuwa na mwana aliitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye.
Alikuwa na mwana aliitwa Sauli, kijana tena mwenye sura nzuri, hakuwepo. Yes,
Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote.
endelea.
Na punda za Kishi baba yake
Na punda za Kishi baba yake Sauli wamepotea.
Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute
Akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja na wewe, uondoke uende ukawatafute
punda hao.
punda hao.
Naye akapita katikati ya nchi
Akapita katika nchi ya kwanza
ya milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hakuwaona.
Efraimu, Shalisha, Lakini hao punda hawakuonekana.
Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hakuwako.
Huko nako hakupata.
Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hakuwapata.
Nchi ya tatu hiyo mwanangu,
Hata walipofika nchi ya Sufi, Sauli akamwambia yule mtumishi
Sauli akamwambia yule mtumishi
aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiria habari za punda, akanifikiria sisi.
haya turudi, habari za punda Ndiyo, endelea.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli.
Akamwambia, tazama, katika mji huu kuna mtu wa Mungu, ni mtu mwenye kuheshimiwa, Yote anatukia kweli kweli.
Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu
Twende huko, aweza kutuambia kwa habari ya safari
tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake.
Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Ndiyo. Lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyu kitu gani?
Ishia hapo, Luka mstari wa 16. Sikiliza.
Mstari wa 16 nitasoma. Kesho wakati kama huu,
Kesho wakati kama huu, anaambiwa sasa nabii,
nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin,
nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin,
naye umtie mafuta ili awe mkuu juu ya wana wangu,
naye umtie mafuta awe nini?
Mkuu juu ya wana wa Israeli, Mkuu,
Awe nini? Umtie mafuta awe nini?
Awe mkuu.
Leo utatiwa mafuta wewe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amen.
Angalia maandiko yanavyosema. Huyu Sauli anatafuta punda nchi ya kwanza. Mtu anayetafuta alafu haoni anachoka sana. Kweli sio kweli?
Amen.
Mtu anayetafuta uponyaji alafu hapati anakata tamaa sana.
Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Mtu anayetafuta kufunguliwa halafu afunguliwi anachoka sana.
Yes.
Hata ukimwambia habari za Yesu anajua ni yale yale tu.
Yes.
Nimeshachoka. Sasa huyu jamaa Sauli na mtumishi wake wanatafuta punda nchi ya kwanza, hayupo, hawapati. Nchi ya pili hakuna, nchi ya tatu hakuna. Maandiko yanasema mpaka Sauli akachoka, akamwambia mtumishi, mtumishi, sasa sema tena amina, kwa sababu tumekosa, turudi. Hebu angalia huyu Sauli, akili yake yote inawaza punda, akili yake yote, yani hata akiona tu mbuzi anajua tayari punda, kumbe sio punda. Akili yake yote inawaza punda. Kuna mtu yuko hapa, akili yako yote unawaza tu uponyaji, unawaza tu mafanikio, lakini kuna jambo kubwa ambalo Mungu amekuandalia leo kwa jina la Yesu. Ninasema kuna jambo jipya linakwenda kuzaliwa kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Huyu mtu anayetafuta punda, hata ukimwambia kwamba aise wewe utakuwa mtu mkubwa, Kwanza unamchanganya, si ndio? Akili yake yote yeye anawaza nini? Punda. Yaani hata ukimchanja damu yake anawaza punda. Anawaza punda tu. Halafu unamuingizia vitu vikubwa, atakushangaa. Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
Atakushangaa sana. Ndio maana ukiendelea kusoma maandiko yanasema Sauli akachoka. Naongea na mtu aliyechoka hapa. Leo jambo jipya litokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema jambo jipya litokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Nasema jambo jipya litokee leo.
Amen.
Umechoka na nini? Mwingine amechoka kila akitafuta pesa, hata akipata haikai. Akipata tu akili yake inakamatwa. Na ikikamatwa miguu yake inafungwa, na ikifungwa inavutiwa Kariakoo, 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 Kongo, mtaa Kongo pale, Kariakoo. Vitenge hivyo, mabaze hayo, tayari zote zimeisha. Leo hiyo kamba itakatika kwa jina la Yesu. Nasema hiyo kamba itakatika kwa jina la Yesu. Sema tena amen.
Amen.
Unakuta pesa yako haikai. Hilo limekuwa ni teso.
Amen.
Kila ukijitahidi imeshindikana. Nataka nikwambie leo kuna dawa kwa jina la Yesu aliye hai.
Wow. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Angalia Sauli amechoka.
Ndio.
Anamwambia mtumishi, mtumishi, turudi bwana, turudi. Turudi. Maana hata baba ataacha kukuwaza punda, ataanza kutuwaza sisi. Turudi. Angalia, mtumishi akamwambia, nasikia kwenye nchi hii kuna mtu wa Mungu. Una heri uliyekuja kwa Mungu, sema amen. Nasema una heri uliyekuja kwa Bwana.
Amen.
Na huyo mtu tukimwendea, tukimuomba, akituombea, tunaweza kuwapata hawa punda.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana ni vizuri umtafute Mungu, sema amen.
Amina.
Natangaza huyo Mungu muone kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo umuone kwa matendo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasema umuone kwa matendo kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Nyosha mkono sema Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sikiliza, maandiko yanasema, kumbuka hiyo ni siku ya tatu. Jamaa wamechoka, wako hoi. Ndio maana ukiona umechoka sana, neema imekaribia. Sema amen.
Amen.
Baada ya kuchoka sana sana, akaambiwa hapo kuna mtu wa Mungu, twende. Wakaanza kwenda. Lakini maandiko yanasema wakati wakienda wakaulizana, kule kwa mtumishi tutapeleka nini? Mtumishi alikuwa na nusu shekeli, akasema tutatoa sadaka hii hapa, twende. Wakaenda. Wakaenda. Maandiko yanasema hivi 17, soma 17. Sikiliza maandiko yanasema, wakati wanaenda, ndo wanaenda hivyo, na huyo nabii hawamjui, ndo wanaenda. Wamechoka, wako vibaya.
Nitasoma mstari wa 17.
Ndiyo.
Hata Samueli alipomwona Sauli,
Wakati wanakaribia kwa nabii Samueli, na Samueli nabii alipomuona Sauli,
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Samueli,
huyu ndiye niliyekuambia
huyo ndiye niliyekuambia habari zake,
habari zake, huyu ndiye atakayemiliki watu wangu.
huyo ndiye atakayemiliki watu wangu.
Ndipo Sauli akamkaribia Samueli
Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya nabii iko wapi?
langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi?
Kumbe anayeulizwa ndio nabii mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Inasema umekuja mahali sahihi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema umekuja mahali sahihi.
Amen.
Sema tena, angalia, angalia, wamechoka sana. Anamwambia, umefika hapa ndipo penyewe. Lakini angalia, Mungu anamwambia yule niliyekuambia habari zake ndio huyu. Halafu Sauli hajui kinachoendelea. Anayejua ni mtumishi na Mungu kwa habari ya Sauli. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Lakini kumbuka amemwambia kuna mtu baada ya siku tatu nitamleta umtie mafuta awe mtu mkuu. Na kuwa mtu mkuu ni kwenye familia. Ndio maana Mungu amekuchagua wewe kwenye familia ili uwakilishe wengine. Sema amina kwa Bwana. Ninatangaza hiyo neema ya kuwakilisha familia juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina kwa Bwana.
Amen.
Sema tena amina. Ndio maana angalia, umechoka na nini? Ni kitu gani kimekuchosha? Baada ya siku tatu zimepita, maandiko yanasema Sauli akatiwa nini? Akatiwa mafuta, na roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Ndio maana kati ya vitu vitakavyotokea leo, utakapotiwa mafuta, roho ya Bwana atakujilia kwa nguvu. Yaliyokushinda utayashinda kwa jina la Yesu. Ninasema yaliyokushinda utayashinda kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Umeshindwa mara ngapi? Umekata tamaa mara ngapi? Leo kuna neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Huo mfano wa kwanza aliyetiwa mafuta ni nani huyo?
Sauli.
Sauli. Mfano wa pili anaitwa Daudi. Soma hiyo Samueli wa kwanza 16:13. Daudi alitiwa mafuta kwa mtu fulani. Nisomee haraka.
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta.
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
Akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu.
Angalia, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu Tangu siku ile.
tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka.
Hapo sikiliza. Hii ndio furaha yangu. Leo hii ugeuzwe uwe mtu mwingine. Sema amen.
Amen.
Leo hii roho ya Bwana ikujilie kwa nguvu.
Amen.
Sema roho ya Bwana ikujilia kwa nguvu, mahali ulishindwa patakuwa pepesi sana.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mahali ulishindwa, yaani sikiliza, mahali ambapo unatakiwa uende kwa siku 10, utaenda kwa siku 2. Sema amina.
Amen.
Ndio maana usiogope wale waliokutangulia kwa kutiwa mafuta. Nataka nikwambie utawapita waliotangulia.
Amen.
Nataka niongee na mtu anayesema hakika nimechelewa. Nataka nikwambie haujachelewa hata kidogo. Ninasema hujachelewa bado. Bado neema ingalipo.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna mtu anasema nimechelewa. Nimechelewa kuolewa. Nimechelewa kuoa. Nakwambia haujachelewa, sema amina.
Amen.
Nasema hujachelewa.
Amen.
Kwa taarifa yako, kuna mtu yuko mahali anaomba kwa ajili yako. Kuna mtu yuko mahali, yani anaomba Mungu akupate wewe, anatafuta.
Amen. Amen.
Kila kimwona mtu anasema usio, kumbe ni wewe unayeona umechelewa, anatafuta.
Amen.
Ndio maana unatakiwa sasa utiwe mafuta, yule mtu macho yake yafunguke, aseme oh haleluya, kumbe ni wewe.
Oh. Yeah. Yeah. Amen. Amen.
Ninatangaza hiyo neema asubuhi ya leo itokee kwako kwa jina la Yesu.
Oh. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Nataka nikwambie, sikiliza, wewe endelea kuomba. Sema amina. Sema tena amen. Jana nilikuwa mahali na mabinti kama walikuwa kama 10 hivi. Walinialika mabinti 10 hawajaolewa. Akaniambia, mchungaji, njoo useme na sisi. Nikaenda saa 11:30. Kanikaribisha, wanatengeneza grupu wako 11. Nimeenda pale wakaniambia wao wameniita ili niwafundishe jinsi ya kuishi, kumtegemea Mungu, hata vita ya mtu mwenye vita eneo la mahusiano. Nikawafundisha pale. Kuna vitu baadhi nachokumbuka sana na kimenitia nguvu, nikaona kama wamekielewa. Niliwaambia kuna mabinti wengine anapoomba Mungu ampatie mwenzi, angalia, anaweka masharti haya, sio vibaya. Anasema nataka atakayekuja awe na gari ya Noah. Sema amina. Atakayekuja awe angalau amejenga nyumba au hiyo nyumba iko kwenye lenta. Sio vibaya. Sema tena amen. Maandiko yanasema ombeni nanyi mta, tafuteni nanyi mta, bisheni mta.
Magoti naanza kuomba. Sema tena amen. Sema tena amina. Unanielewa eh? Dada ameokoka, yuko vizuri, anampenda Yesu. Anaanza kuomba kwa jina la Yesu Kristo, ninamuita huyo mtu, huyo ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Awe na gari aina ya Noah, awe amejenga nyumba, awe na kiwanja angalau, katika jina la Yesu anaomba. Sema tena amen. Halafu nguvu ya Mungu ikishuka, anaacha kuomba hayo, anaanza rapo sheke ripragadosia tea marusa hande kolia zaya. Sasa anaponena hivyo maana yake hata hajui. Sema tena amina. Nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka, halafu nguvu ya Roho Mtakatifu inaposhuka yenyewe inamhamisha kwenye kuomba kawaida, inampeleka naanza rapo sheke yoka, machozi yanatoka. Sema tena amina. Kumbe sasa pale Roho Bwana anamwombea kwa kuugua kwa sababu ya ombi lake aliyoomba, na ombi lake lazima itachukua muda, kwa sababu anayemwombea yuko Mwanza anavua samaki, tena ameshika kapu la samaki, ni mtu anayezungusha samaki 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 mtaani, anazungusha. Sasa anaanza kumwombea, akiomba Kiswahili anasema awe na Noah, awe na nyumba. Akienda kwa lugha, akinena kwa lugha rapo sheka, anasema ninamwombea yule kaka akamate samaki wengi, avue samaki wengi, ili anunue gari, ili ajenge nyumba. Sema amina kwa Bwana.
Amen. Amen.
Sasa
Yes.
kwa sababu ya ombi lako unataka awe na gari
Amen.
Yes.
au amejenga nyumba, ndio maana maombi yako yamechelewa kidogo.
Yes.
Amen.
Yes.
Sema tena,
Amen.
Amen.
maana kuna process zinafanyika hatua kwa hatua. Sema amina.
Amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna hatua zinafanyika. Umemwombea kamate samaki wengi, amekamata wengi. Huku naendelea kuomba tena. Ukiomba Kiswahili unasema awe na Noah, awe na nyumba. Na hiyo Noah haitokei tu from nowhere. Lazima aongeze bidii ya kufanya kazi. Lakini unamwombea ili akamate samaki wengi, ili apate pesa, anunue gari. Unashangaa ghafla anakamata samaki wengi, ananunua gari aina ya Noah, anaenda mkoa mwingine. Mara ghafla mnakutana, unamuuliza vipi, una nini mwenzetu? Nina gari aina ya Noah. Unasema tayari Bwana ametenda. Lakini laiti ungejua mwanzo alikuwa anakamata samaki.
Yes.
Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Amen. Hey.
Sio vibaya, lakini pia mnaweza mkaanza wote. Sema tena amen.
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 Ndio maana kuna mabinti wengi walikataa dhahabu. Yaani walikataa dhahabu. Alimwambia sasa wewe nikupeleke wapi? Huna kitu. Huyo ni dhahabu ya kesho. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Ndio maana Mungu akupe macho rohoni kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasema akupe macho ya
Rohoni.
Kuna watu, sikiliza, ili uamini ni kweli, angalia. Yaani yule kaka yule mwenye ghorofa ile ile nilimkataa, yani alikuwa ana kitu enzi hizo. Sema amen. Sasa hivi anazo, alimkataa. Ndio maana usiende kwa kuona. Sema amen. Sema tena amina. Ndio maana leo hii utatiwa mafuta, hata kama anakamata samaki ataenda faster faster. Sema amen.
Amen.
Sema tena amina kwa Bwana.
Amen.
Hata kama ulizuiliwa mahali, nataka nikwambie kwa kutiwa mafuta utakimbia kwa spidi 150.
Oh. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yes.
Anasema roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu.
Amen.
Roho ya Bwana ikikujilia kwa nguvu, nataka nikwambie kile huwezi utaweza.
Amen.
Sema tena amen.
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 Kile kilikushinda mara ya kwanza hakitakushinda tena.
Amen.
Yes.
Ni kwa sababu ya Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu.
Amen.
Amen.
Sema tena amina kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Mfano mwingine watatu waliopakwa mafuta ni Yesu mwenyewe. Matendo ya Mitume 10:38. Nisomee.
Nitasoma.
Habari za Yesu wa Nazareti,
Habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
na nguvu, naye akazunguka huko na huku.
Soma tena.
Na nguvu, naye akazunguka
Alivyomtia, subiri, alivyomtia mafuta na nguvu, sio na nguvu,
na nguvu, naye akazunguka
naye akazunguka huku na huku.
huku na huku, akitenda kazi njema
Angalia, kwa kutiwa mafuta akitenda kazi njema
na kuponya wote walioonewa
na kuponya wote wa wako, watu watafunguliwa. Anasema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi,
na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Shia tu hapo. Alimtia mafuta kwa roho wake na nguvu. Kumbe ukitiwa mafuta kuna nguvu itafuatana na wewe. Sema tena amen. Na ndio maana kwenye maisha ya wokovu unatakiwa uwe na nguvu. Kama hauna nguvu huwezi kuuteka ufalme wa Mungu. Na maandiko yanasema tangu siku za Yohana wenye nguvu ndio wanaouteka huo ufalme wa Mungu. Kama huna nguvu utajikuta tu wenzako wanakuja wanakupita. Wanakupita tu. Unabaki tu kulaumu, jamani mimi, yani mimi sina mkosi gani? Mkosi wapi? Una nguvu. Pokea nguvu leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nasema pokea nguvu leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tatizo sio udhaifu, tatizo sio sura.
Yes. Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Kama uamini, siku moja naenda kwenye nani, kwenye sherehe, kwenye ukumbi. Halafu uangalie bi harusi anayeolewa, sawa, na anayeoa. Unaweza ukaangalia ukasema hawaendani, si ndio? Au ukamwangalia bi harusi anayeolewa na wewe ukasema jamani, watu wana bahati jamani, hata huyu kaolewa. Sema tu ukweli, sema amina, eh?
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ukasema, ukajiangalia wewe na yule anayeolewa, jamani. Ndio maana utakuta mabinti wengi bafuni wanazunguka hivyo wanaangalia, hivi mimi na kasoro gani? Una kasoro. Tatizo nguvu. Mungu akupe nguvu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Unahitaji nguvu kwenda mahali. Bila nguvu huwezi enda.
Yes.
Ndio maana mwenye nguvu ana ujasiri, kweli sio kweli?
Kweli.
Nakwambia kweli, mwenye nguvu ana ujasiri sana.
Amen.
Lakini kama huna nguvu huwezi kuwa na ujasiri.
Amen.
Kamuulize Samsoni. Samsoni ana nguvu, halafu anajijua kama ana nguvu. Sema amen. Aliwahi kuua watu 1000 kwa taya, kwa mfupa wa taya ya punda. Watu wangapi?
Moja.
1000. Kumbe tatizo sio mfupa wa taya ya punda. Tatizo ni ile nguvu. Tatizo ni yale mafuta yaliyo juu yake. Leo hii Mungu akutie mafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Siku moja kijana mmoja akaenda kumtambulisha mwenzake kwa wazazi wake. Ameenda kumtambulisha. Ndio maana Mungu ni wa ajabu. Sema amen. Sema tena amen. Ameenda kumtambulisha. Sasa kumbe anaenda kumtambulisha ni kiwete. Ona mambo hayo. Jinsi Mungu jinsi alivyo. Kiwete amempeleka nyumbani kumtambulisha. Na anampenda nimwambie. Sema amen. Ndugu wakamuuliza, bwana, ni kweli umempenda? Hapa nimemzimia hatari huyu. Wakatuma watu, hebu nendeni muulize mtoto wetu, ni kweli anampenda? Kila akiuliza, jamani, nampenda sana sana, yaani bila huyu siishi. Sasa hapo bado hajampeleka penyewe kutambulisha. Yaani mpaka watu wanamwambia, bwana, kabla hujapeleka wazazi, hebu tuambie kwanza, ni kweli unampenda?
Anasema ni kweli nampenda kabisa. Sema tena amen. Sema tena amen. Huwezi kuamini. Yule mtu alioa. Sema tena amen. Alifunga ndoa kabisa. Na ndio maana huwa tunaangalia ndani. Ndio maana unaweza ukawa na mke mzuri, unasema wewe ni mzuri. Una mume unasema ni hesa, lakini ndani kama hamuelewani hakuna furaha. Kweli sio kweli? Unatamani ukimbie. Ndio maana sisi wachungaji tuna siri nyingi sana. Mama mmoja kaniambia, mchungaji, naomba uombe maombi haya, mume wangu afilisike, magari yote wake moto yote, na nyumba iungue yote. Nikasema we aombe nani aombe maombi hayo? Tena anasema amemaanisha kweli kweli, macho makavu kama anatoa na sadaka. Sadaka hii hapa vipi hapa? Mambo hayo. Magari haya matatu yote yaungue yote, tuombe, na hii nyumba iungue. Nataka tuanze mwanzo. Nikasema imetokea nini? Kwanza kumsikiliza, alikuwa na haki ya kuomba maombi haya. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Ndio maana nisikilize, wa baba mlioko hapa, mama anapolia machozi, machozi, na mbaya zaidi akiomba ombi chozi linadondoka. Lile chozi ni mbegu ya hayo maombi anayoomba sahihi, anaweza ajue au asijue. Ndio maana matokeo yake unaweza usiyaone leo ukayaona kesho. Sema tena amen. Nimeshuhudia ndoa nyingi zikivunjika kwa sababu baba aliweka uzembe sana, kwa sababu mama, kuna wakati mama ni mvumilivu, lakini kuna wakati akigeuza shingo pa halirudi tena. Kweli sio kweli? Jamani, si kweli? Anavumilia mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, nane, ya tisa, 10, 15, 20, lakini moyo wake ukichoka ukafika mwisho, akageuka hivi, maana umrudishe tena. Hata umpe kile kitu alikwambia nipatie, hata umpe gari, hata umpe chochote, wala hageuki tena. Hapo ndipo kuna hatari sana. Sema tena amen. Ni magusa wa mama, haleluya. Sema tena amina. Sema tena amen. Ndio maana usisubirie mpaka mambo yaharibike. Usipoziba ufa utajenga nini? Ni gharama sana kujenga ukuta. Ni gharama gharama sana. Sio kwamba wa mama hawana ubaya. Wana ubaya kama wote. Upo ubaya wao. Lakini hatuko leo kwenye hiyo. Sema amina. Sema tena amen. Mfano mwingine wangapi? Wangapi? Wanne. Mfano mwingine waliotiwa mafuta wanne ni wagonjwa waliopakwa mafuta. Marko 6:13. Nisomee haraka haraka. Nataka tuwe na muda wa kuomba. Wagonjwa, Marko 6:13. Wakatoa pepo wengi.
Wakapaka mafuta watu wengi wagonjwa.
Soma tena.
Wakapaka mafuta watu wengi wagonjwa.
Wakapaka mafuta wagonjwa wengi na kuwapoza na kuwaponya.
Wengi wakapaka.
Sema tena amen.
Amen.
Wagonjwa nao walipakwa mafuta. Ndio maana asubuhi ya leo yeyote aliye mgonjwa atapona kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema atapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasema atafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana wewe unataka utiwe mafuta kwa ajili ya nini? Ni mgonjwa. Kuna mahali umestaka, kuna mahali umezuiliwa, kuna mahali umeshindwa kwenda, kuna mahali hauwezi. Nisome pia Yakobo. Angalia wanafunzi hawa Wakapaka wagonjwa wengi, wakatoa pepo. Leo kila aliye na pepo ataondoka kwenye mwili wako. Nasema ataondoka kwa jina la Yesu. Ninasema ataondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasema aliye na uvimbe utayeyuka kama nta.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisome kitabu cha Yakobo sura ile ya Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Wakawapaka mafuta, wakatoa pepo.
Nasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa,
Angalia. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee wa kanisa, watumishi,
nao wamwombee
nao wamuombee
na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Tatizo sio mafuta, tatizo ni kwa jina la nani? Sema amina. Sema tena amen. Sema tena amen. Anasema wampake kwa jina la mtu. Namna gani? Mtu ambaye hawezi. Ni kitu gani huwezi ili uweze? Unatamani kufungua biashara huwezi. Leo hii utapakwa mafuta ili uweze. Sema tena amina kwa Bwana. Nasema utapakwa mafuta ili uweze. Anasema amekuwa hawezi. Hawezi. Ninaamini kuna mtu uko hapo, kuna kitu huwezi. Leo hii Mungu akupe neema ya kuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Vitu ambavyo huwezi, mfano kuna mtu huwezi kujizuia. Yaani kwa wale walioolewa, ukiwa na mume wako huwezi kuzuia hasira yako. Huwezi. Unamwona kama mtoto. Wakati maandiko yanasema mume aheshimiwe, si ndio?
Amen.
Yaani sio tu kumheshimu, kumtii. Kutii ni zaidi ya kuheshimu mwanangu. Sema amina.
Amen.
Kuna wanawake hawatii waume zao. Kweli sio kweli?
Kweli.
Hizo kweli zimekuwa chache. Wanaume mnashangilia. Hawatii waume zao. Kumbe kuna umuhimu wa kutii. Sasa kama huwezi kutii, leo utatiwa mafuta ili uweze kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama huwezi kuzuia hasira yako. Wiki ile iliyopita nilikuwa naongea na mama mmoja amefunga ndoa, hebu nitaje mkoa mwingine, Shinyanga. Alafu mume wake ni mwalimu wa shule ya msingi. Kidogo tu amegombana, mama amefungasha kila kitu, huyo yani ameondoka tu, mwanaume chombo kipya njoo. Unajizima data unafikiri kitu kitatokea. Kitaingia chombo kipya. Ndio maana sikia, unapojizima data pia uangalie unayemzimia data ni wa namna gani. Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana wanawake wao wanaangalia, huyu sikaokoka, huyu hachomoi, huyu hachomoi. Usiwe sababu ya kumwangusha. Sema amen. Sema tena amina kwa Bwana. Sasa namuuliza, imekuwaje ukaondoka? Ananiambia, mchungaji, wewe acha tu. Sasa hivi nimeambiwa ameingiza chuma kingine. Lakini hajaongea chuma, amesema ameingiza mtu mwingine. Sema amen. Sema tena amina. Ameingiza mtu mwingine. Halafu mbaya zaidi, na mama mkwe ameenda kule, anampenda balaa. Wa mama, pendeni mama mkwe, sema amina, inalipa, sema amen. Sema tena amina. Pendeni mama mkwe, inalipa na chenji na nakwambia, ukimpenda mama mkwe Mama mkwe ataongea kwa mume wako. Sema tena amen. Atamsemea maneno mazuri. Sema tena amina kwa Bwana. Ndio maana unahitaji neema sana hayo mazingira, na ni muhimu sana. Angalia, akaniambia tuombe, sijui itakuwaje mchungaji. Nikamwambia umekosea sana, uwe kidogo tu unakimbia. Utakuwa nini? Lazima uwe na kifua. Sema amina. Na sio kifua hicho kustahimili magumu. Sema amina. Wewe kidogo tu naenda kwetu, na mwanaume naenda kwetu, naenda kwetu. Yeye hana kwao, yeye hana mama. Unajua tuoneane huruma, sema amen. Unayemwambia unaenda kwenu na yeye ana kwao. Naenda kwa mama na yeye ana mama yake. Mbona hamna huruma nyinyi wanawake? Mwalindeni, sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Sindano zinaingia, sema amen. Sema tena amina kwa Bwana. Angalia, kwa sababu wachungaji Mungu ametupa hekima, nikamuonya tu, alafu sikuacha kumwambia, lakini itakiwa ale kwanza kofi moja, kwa sababu aliyoniambia ondoka haina mashiko. Sema amina. Wewe huyo ni mume wako. Bwana, ni nyumba yako, na hiyo ni nyumba yako. Unaondoka hivi hivi tu. Wewe unaondoka ili abadilike, abadilike, wako tofauti wanaume. Sema tena amen. Napenda yule dada. Huyu dada huyu sikia. Yeye walipogombana na mume wake, mume wake akamwambia ondoka kwenu kabisa. Alafu sasa walipanga nyumba nzima. Vitu viko nyumba nzima. Ipo. Akamuuliza, unasema kusanya vyote vya kwako, toka. Akasema asante. Angalia, huyu mama alita fuso. Bonge la fuso mwanangu. Akakodi na mabaunsa wanne. Wamevimba hatari. Sema tena amen.
Amen.
Wakaja pale mwanangu, walipakia vitu. Pakia vitu. Pakia vitu. Alafu mwanaume yuko pale anaangalia tena, anamsaidia. Usisahau TV hiyo. Usisahau kile pale. Usisahau. Alafu moyoni anasema huyo kweli kaamua mpaka mabaunsa msaidie. Pale. Alafu mwanaume mwenyewe ameshachoka mpaka kama kusema chukua kila kitu, na ameshaamua aanze 0.0. Unaona, amepakia kila kitu, yani mpaka fagio mwanangu ameweka. Sema amina. Mpaka vijiko amepakia. Alipomaliza kila kitu, yule mama akatoa oda, akasema mzigo uliobaki ni huo hapo, kamata. Yaani huyo mwanaume wakalikamata mzee Mzumbe, pakia ndani ya fuso, naondoka nao, ni mzigo wangu. Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Sema tena amen. Mwanaume walimbeba mzee Mzumbe kwa sababu ni mabaunsa wanne. Uchomoki, sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Wakamkamata, wakamuingiza kwenye fuso, wakafunga milango ya nyuma. Akaanza kulia mwanaume akisema, nisamehe mke wangu, nisamehe mke wangu, nisamehe mke wangu, nisamehe mke wangu. Angalia alichosema mwanamke, nikusamehe? Utalipa mabausa hela zao? Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Ninatangaza mwanamke yeyote anayewaza kuondoka kwake, usiondoke tena kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ongeza makofi, glory kwa Bwana.
Ni mzigo wangu. Sema amen.
Amen.
Nitaondoka na wewe nyumbani kwetu.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Akasema nitawalipa mabaunsa. Utawalipa? Walipe kwanza. Kaingia kwenye pochi. Shilingi ngapi? 500,000. Pia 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 pia. Akawalipa. Ehe. Lingine, tutasaidiana kushusha mizigo hii? Tutasaidiana kupanga, tutasaidiana. Sema amina. Tangu hapo ndoa ilipona mpaka leo. Sema amina. Mwanamke uwe na akili kwa jina la Yesu. Sio kidogo tu. Mambo gani hayo? Wagonjwa watafunguliwa. Sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mfano mwingine wangapi? We? Wangapi? Watano. Ya tano nasema Yehu mwana wa Nimshi alipakwa mafuta kuwa mfalme kati ya ndugu zake. Ndio maana mara nyingi mtu kuinuka kwenye familia huwa ni wachache. Ndio maana wewe uliyepata neema ya wokovu, Mungu amekuchagua. Sema tena amen. Umechaguliwa, na ukichaguliwa mtumikie Mungu. Uwe sababu ya watu kucheka kwa ajili yako. Watu wafurahi. Sema amina. Yaani mtu akikuona analia, aondoka anacheka. Hiyo ni nzuri, sema amina. Uwe na hekima. Kuna watu hawana hekima. Yaani wao kazi yao ni kulalua tu. Anakwambia aisee, usiku nimeota ndoto nakimbizwa. Alafu anakuuliza, amekukimbiza yeye? Kwa sababu tu hekima hana. Anamwambia, na maana umekimbizwa, yule mtu aliyokimbiza hajaukata na panga. Alafu anakwambia hajanikata. Ni bora angekata na panga. Unazidi kumuumiza zaidi. Sema tena amen. Hebu nisomee kitabu cha Wafalme wa kwanza, amini wa pili, sura ya 9 na mstari wa 3. Wafalme wa pili 9:3.
Nitasoma.
Ndiyo, anasemaje? Sikiliza. Soma, soma, soma.
Kisha ukatwae ile chupa ya mafuta.
Kisha ukatwae ile chupa ya, anamsaidia shetani amshinde. Kwa mfano, wewe kabla hujaokoka ulikuwa ni mtu unapenda muziki, unapenda kujirusha. Halafu unapita mahali kuna muziki vipi hapo? Unapita hapo hapo. Halafu unasema naingia humu sichezi mimi, sichezi. Naambia tu sichezi. Anaingia tu sichezi mimi, nishaokoka. Sichezi. Unashangaa unaingia mule ndani. Alafu unaambiwa, mimi naangalia tu sichezi. Naangalia tu. Alafu naangalia. Muziki unapiga, unajikuta wewe. Unajikuta mara moja tu tayari unamsaidia nani?